Yes, bwana, kutokana na ngoma ya Yatapita ambayo ameweza kuiachia nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasibu Abduli Simba, moja kwa moja kwa namna moja ama nyingine Zuhura tena ameweza kuingia studio na yeye anakuambia bwana, kutokana na chupa hili kuna uwezekano mkubwa sana nyota ya mwamba ikawa imezidi kuchomwa zaidi, kwa maana kwamba siku zote tunatambua ili dhahabu iweze kung'aa ni lazima iweze kupita kwenye moto. Kwa hivyo anasema kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasibu Abduli inawezekana kwa sasa pia mambo yake yakawa mwake zaidi. Kwa hivyo anakwambia anatamani kuweza kuingia studio naye ili mambo yaweze kwenda vizuri, na kama ambavyo unatambua siku zote wawili hawa wakiingia studio hufanya baraa kubwa zaidi. Kuna ngoma yao ile ikiwa ina miezi 9 tu mtasubiri, ikiwa ina jumla ya watazamaji milioni 25, lakini pia vile vile kuna ile Zuchu aliyoweza kumshirikisha Diamond Platnumz Cheche ikiwa ina jumla ya watazamaji milioni 33 kwa miaka miwili, lakini pia vile vile kuna ngoma ya Litawachoma miaka miwili watazamaji milioni 27. Sasa hii naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine nguli wa muziki wa Bongo Flava yeye na Zuchu mambo yao kiukweli si haba. Wawili hawa inaonekana kweli wamedhamiria kuweza kufanya balaa zito, lakini pia vile vile tunatambua kwamba hawa ni wapenzi jamani. Kwa hivyo jambo lolote lile haliwi na ugumu wowote ule kwa wao kuweza kufanya kazi zao. Lakini Zuchu anakuambia kwa sasa na mpenzi wake huyo wanaenjoy na wana furaha kubwa, lakini pia vile vile anatuahidi kwamba wanakuja na kazi mpya. Kwa hivyo anakuambia haya baada ya Yatapita basi kuna season nyingine pia inakuja ili tuweze kujua nini ambacho kinaendelea. Lakini mimi naamini kabisa kwamba Zuchu na Diamond wamekuwa ni watu ambao hufanya poa, lakini pia vile vile kazi zao hupendwa na watu wengi, ikizingatia kwamba Zuchu amekuwa akiwavutia watu wa rika zote kuweza kumsikiliza, wakubwa, watoto, akina mama, akina kaka, akina baba. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine naamini kabisa kwamba track itakayokuja baina ya Diamond na Zuchu itakuwa ni moto mwingine. Nini maoni yako? Usisite kuacha comment yako sehemu ya comment section, lakini bila kusahau kusubscribe kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo. Hii ni Bongo Media inaendelea kukusogezea taarifa zote pale tu ambapo zinakuwa zimetufikia. Baki nasi, asante sana.